Urais ya Seneta Okiya Omtata imetua katika kaunti ya Taita Taveta. Kamati hiyo iliyobuniwa inaendeleza misururu ya mikutano na Wakenya wa matabaka mbalimbali kabla ya kuwasilisha rasmi manifesto yatakayoangazia masuala yanayomhusu mwananchi wa chini. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Huku shughuli za uchaguzi wa mwaka 2027 zikiendelea kuchacha, basi kamati maalum yake Okiya Omtata imeweza kuzuru kaunti ya Taita Taveta ili kupata maoni ya wakaazi wa kaunti hii, na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli zao kuhusiana na kile ambacho wameweza kuzungumzia.
Mnajua Okiya Omtata, watu wa Kenya wamekuwa wakimsukuma awanie hiki kiti cha urais, lakini hakuwa anataka kuwania, lakini Wakenya wakamwambia hii kazi lazima ufanye. Na hivyo hivyo ndio akatengeneza kamati iende isikize vile Wakenya wanasema. Na leo tuko Taita Taveta County. Huu ni mkutano hapa Voi Town. Tunasikiza wakaaji wa Voi, lakini tutasikiza wakaaji wa Kenya mzima.
Nimeitwa kwa mkutano wa kutoa maoni juu ya presidential candidate. Hiyo sijawahi ona, sijawahi sikia. Kwa hivyo kulingana na hii msingi tumepewa leo, inaonekana kuwa mahali tunaenda ni kuzuri. Sababu kama mnaitwa kutoa maoni saizi, inaonekana huyo mtu akiingia kwa kiti atakuwa amejipanga akijua that hivi ndio watu wana, hizi ndio expectations za watu wa Taita Taveta. Mimi ni mkulima na ile shida tumeona kama wakulima Taita shamba zimejaa, lakini kitu hatuna ni maji, na kitu kingine kinatusumbua pia ni human wildlife conflict.
Concern yangu ni moja tu about national debt. Kama nchi ya Kenya tumekopa sana and we don't have enough disclosure on the mode of repayment, interest on the debts, na sijui hapo mbele itakuwaje. My fear is tusije tukarudi into debt slavery because ina affect hata uchumi, ina affect pricing of our goods. Sasa kama huyu mwenzetu ambaye ameleta timu yake kwa ground, Seneta Okiya Omtata, ni vizuri sana kwa sababu ako Senate. Senate is supposed to be our watchdog. Atatupatia enough disclosure on the debts we have.
Kwa viongozi wetu tuna njaa, especially Taita Taveta tuna njaa ya uongozi bora. Uongozi bora kutoka kwa MCA, kwa senator, MPs mpaka juu governor hadi mpaka president. Tunataka mageuzi ambayo ni ya haraka mno. Kwa hivyo unavyotuona hivi, tuko hivyo tumefurahia na tunataka twende moja kwa moja mpaka tuchuje, tutake kujua kwamba hii ugonjwa wetu utatatua vipi ama tutaweza kupata dawa vipi, dosi yake ni gani, na dosi ni kupata viongozi wala ambao tunawataka wanaweza tusaidia.
Matakwa ya wananchi tunaenda kuzi analyze, na vile vile tutakaa na wataalam mbalimbali, au wataalam watatuambia jinsi ya kutatua hizo shida, na rais mtarajiwa atapokuja hapa Taita Taveta atawapatia solutions.
Ni baadhi ya kauli zao, na sasa kamati hiyo inaendeleza msururu wa mikutano na kaunti zingine ili kuhakikisha kwamba maoni ya Wakenya wote yamekusanywa. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na vuguvugu.